Taarifa ya ujenzi wa nyumba ya mapadre ambavyo ni Sazima, Mima, Chitemo, Berege, Gulwe na Chiseyu ambavyo vina jumla ya jumuiya 42 zenye waumini takribani 3200. Kuu. Ujenzi wa nyumba hii ya mapadre ulianza mwaka 2019 mara tu baada ya kupata tamko lililotoka kwako la kuwa parokia ndogo. Hata hivyo, tunapenda kukuhakikishia kuwa nyumba hiyo imejengwa katika eneo salama lenye ukubwa wa ekari 50 ambalo limepimwa na watu wa ardhi kisheria baada ya kukabidhiwa na serikali ya kijiji na halina mgogoro wowote, kwani lilizungushiwa na alama za minyaa pande zote za mipaka yake. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, jengo hili limegharimu kiasi cha Tanzania shillings 71,362,000 hadi kufikia hapo lilipo. Fedha hii imetokana na michango kutoka parokia mama ya Mpwapwa, nguvu za waumini wa Berege na michango mbalimbali ya jumuiya na vigango vinavyounda parokia ndogo ya Berege kwa mchanganuo ufuatao. Bado tumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo zimejitokeza kati yetu ambazo ni hizi zifuatazo. Moja, kupata misa mara moja tu kwa mwezi na wakati mwingine kukosa kabisa. Mbili, kukosa huduma za kichungaji hasa kwenye mahitaji maalum kama vile wagonjwa pindi inapohitajika. Tatu, Wakristo wengine kulihama kanisa hasa pale wanapokosa huduma za kichungaji kwa wakati, na hii inatokana na kuhudumiwa na padre mmoja tu ambaye anahudumia katika parokia yetu ya Mpwapwa ambayo ina vigango 24 na jumuiya zake zote Berege pamoja na walei wote. Tunaomba ikikupendeza tumpate padri katika eneo letu la parokia ndogo.
Na mambo yakakamilika. Naomba tupongeze sana. Kwa hiyo wale wanahangaika kweli kusimama, lakini ninyi mliona hapana. Wetu hawa vijana wetu wadogo zetu tuwabebe. Asante sana. Na nyinyi mkubweteka mkasema tusubiri tupewe. Kwa kushikamana. Asanteni sana. Tunapowapongeza ninyi viongozi, alisema kwamba pamoja na kuwa hawako katika uongozi wa juu wa parokia, lakini bado wataendelea kutoa mawazo yao. Niombe hiyo falsafa iwe ya wote, mtakuwa mmepata kazi nyingine au hamtachaguliwa katika nafasi. Muwe tayari tafadhali sana kutoa ushauri, kutoa maamuzi yenu, kwa sababu bado mnabaki. Wanasema encyclopedia nakula mpaka Pasaka ndugu yangu. Ya panda mbili wapi tena? Mzase, Sagali, Kanana. Kwa bahati nzuri tulishalizungumza hilo katika Senate, katika washauri wangu hawa waheshimiwa, na tukaamua ndivyo itakavyokuwa wakati mambo yatakapokamilika. Nione kwamba hamu yangu, nione angalau kuanzia Pasaka ambayo sio mbali sana, mwezi wa 3 4 hapo. Kwanza mwe mnapata misa kila Jumapili. Tuanze hapo. Sio lazima akae hapa, anaweza kukaa parokiani, lakini mara nyingi zaidi akae hapa na wasindikize tayari kwa kuwa parokia hivyo. Si mbali sana. Naombeni kila laheri, mkae vizuri, muendelee kwa moyo mzima mmoja, na naamini kabisa Berege mtakuwa juu juu tena juu sana. Asanteni na Mungu awabariki sana. Naomba sasa tusimame tupate baraka.
Lakini nitakupa literature yake hii hapa baba, utaenda kuisoma polepole.